Eh, jioni jioni bwana. Jioni nitatokea. Poa.
Habari za saizi ndugu yangu.
Sasa vipi?
Habari za saizi.
Kwema.
Kwema kabisa, sijui wewe hapo umeshindaje, habari za kushinda hapa ndugu yangu.
Safi. Safi.
Mimi naitwa Mipazo Artist.
Sikia kwanza, kama unauza vyombo, endelea tu na safari yako.
Hapana, hapana, hapana.
Vyombo ninavyo ndugu yangu.
Sikiliza, nimekuja na habari njema kabisa, habari ambayo inaweza ikakufurahisha.
Hizo habari za Injili, umeona kule juu ulipotoka? Ndio kuna watu wa Injili kule.
Hapana, hapana, usifanye hivyo.
Eh.
Sio habari ya Injili.
Eh.
Kwanza unafanya kazi gani ndugu yangu?
Mi fundi umeme.
Fundi umeme. Basi habari niliyokuja nayo ni habari ambayo itakufurahisha na kukuburudisha pia na kuipenda kabisa kutokana na habari ambayo nakuja kukuelezea.
Mm.
Habari niliyokuwa nayo hapa ni kutoka kwa Profesa Mohamed Ali Barushi kutoka nchini Omani.
Mhm.
Yaani habari ambayo nisikilize basi kwanza, nisikilize basi kwa makini ndugu yangu.
Sasa wewe unaletea habari za watu wa Oman. Mhm. Mm.
Mimi na wewe wote ni vijana, tuelewane.
Ehe.
Huyu Profesa Mohamed Ali Barushi anatoa mafunzo ya usalama kujikinga kwenye kazi zetu, ikiwemo hiyo kazi yako ya ufundi umeme, imradi zisitokee shoti, kuna namna gani ya kupata mafunzo ili usipigwe na shoti zisitokee milipuko kwenye kazi zako. Kwa huyu Profesa Mohamed Ali Barushi anakufaa kabisa ndugu yangu. Inabidi upate elimu kutoka kwake, akupe mafunzo namna gani ya kujikinga ajali kama hizo zisitokee.
Ngoja kwanza. Ngoja. Sasa wewe umesema huyu mtu yuko Oman. Mimi niko hapa Tanzania. Ananifundishaje sasa?
Anakufundisha. Kuna namba zake WhatsApp kuna namba zake za WhatsApp unakupatia, unawasiliana naye, atakutajia gharama za kukufuata pale popote ulipo, iwe kwa Tanzania, Kenya, Uganda au iwe Burundi, iwe Rwanda, popote pale anakuja kwa gharama nafuu kabisa.
Mm. Em, mm. Ah, nipe hizo namba zake. Maana unaongea sana.
Namba zake za WhatsApp ni kama zifuatazo. Anaitwa Profesa Mohamed Ali Barushi. Huyu namba zake za WhatsApp ni alama ya jumlisha 96, alama ya jumlisha kwa sababu ipo nchi za nje.
Mm. Lazima tuanze na jumlisha. Kwa sababu gani? Haya, twende.
Alama ya jumlisha 96 89 94 47 89 3.
Mm, tayari. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Hiyo namba inapatikana WhatsApp, unawasiliana naye popote pale, anakuja kukupa mafunzo ya usalama, iwe usalama kwenye migodi, iwe ajali za barabarani zikuepukana nazo, anakupa mafunzo popote pale ulipo.
Ya, sawa. Mm. Wewe ndo nani?
Mimi ni Mipazo Artist, natokea kwa Profesa Mohamed Ali Barushi.
Unatokea kwake Omani au unatokea wapi?
Hapana, mimi ni balozi wake ambao nipo hapa Tanzania. Wazungu wenyewe wanasema ni ambassador wa Profesa Mohamed Ali Barushi ambaye namfanyia promo na matangazo ili mradi tujiokoe na ajali kama hizi zinazotokea, tupate elimu ya kutosha.
Haya bwana, nimekuelewa. Ndo kakununulia koti.
Yaani sana sana sana.
Haya, asante sana.
Shukrani sana kwa kunielewa, mtafute kwa namba hizo za WhatsApp nilizokupatia.
Haya, asante.
Pia
Ila sasa sio sasa namtafuta alafu kumbe matapeli mtandaoni.
Hapana, huyu sio mtu tapeli. Huyu ni mtu mwaminifu kabisa, anakuja popote pale ulipo.
Ah.
Unachonga naye tu vizuri, unawasiliana naye tu vizuri, anakupatia mafunzo popote pale ulipo, iwe Tanzania, Kenya, Uganda.
Mm. Matapeli wako wengi mtandaoni.
Hapana, huyu sio tapeli, huyu ni mtu ambaye mwenye heshima zake na anafanya kazi kwa gharama nafuu kabisa popote pale ulipo.
Ah, mi nitampigia, nampigia hapa.
Kwa
Si WhatsApp tu.
WhatsApp anapatikana kwa hizo namba
WhatsApp. Na nitampigia hapa kama naweza kupata hayo mafunzo, maanake kazi zangu hizi nazo za umeme nazo zina hatari zake.
za umeme. Sawa, ni vizuri sana.
Asante sana. Haya, asante.
Basi sawa, pia tusiache kumwambia au kumuomba Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania atuletee huyu mtu ili tuepukane na hizi ajali zinazotokea nchini kwetu.
Mm.